Na jambo lazima liwe hivyo kwamba ili watu waweze kufanikiwa katika maisha wawepo wakubwa na wadogo. Ikiwa kwamba kila mmoja atakuwa ni mkubwa, itakuwa hatupatikana kunapotokea matatizo wa kutumwa katika jamii ile. Lazima kuwe na wadogo na wakubwa. Sasa katika kitambo hichi cha dakika chache mno, tuchukue hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo sahaba wanahadithia hadithi hii kwamba bwana huyo alitoka akenda mbele ya Mtume kutaka kuuliza ni nani anayepaswa juu yake kwenda kumfanyia wema. Utagundua kwamba sahaba walikuwa wakiishi na Mtume wana ile rakba, wana kutamani, wana kupenda juu ya kujulishwa kheri. Sahaba walikuwa hivyo, na ndiyo maana hadithi hiyo ukisoma, sahaba radhiyallahu anhum wanasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alitoka mtu huko kwenda kwa Mtume na kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nini anachouliza? Ya Rasulullah, man ahaqu nnas bihusni sahabati, ni nani unijuze, ni yupi katika watu naoamiliana nao wana haki zaidi juu yangu mie kuwafanyia wema, ni nani ya Rasulullah? Ukichunguza maisha yao hao utayakuta ni tofauti na tulivyo sie leo. Ikiwa yeye huyo ametoka nauliza nani wa kwenda kumtendea wema, leo vijana wetu wanatoka wanauliza nani wa kwenda kumkatia ndizi yake, nani wa kwenda kumharibia shamba yake. Hayo ndo maisha ya swahaba na sie tunaoishi sasa. Man ahaqu nnas bihusni sahabati, sie tunatoka leo watu wanauliza ni nani wa kwenda kumfanyia wema ambao yeye ndo atakuwa namba moja katika life yangu, nani? Umewahi kuwasikia baadhi ya vijana wanasema yule kwa aliponikera, yule kwa alipomwambia fulani, leo nataka nikamvutie bangi kisawa sawa ili nikimtukana nisimuonee haya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni msiba mkubwa kwamba akavute bangi, kwa sababu psychology ya baadhi ya vijana kwamba tunaona ile bangi tukishavuta ndo inatutoa utu, inatutoa haya, kwamba naweza kufanya vyovyote, naweza kufanya vituko vya aina yoyote mbele ya mtu yoyote. Na kunatoka ushauri wakati mwingine ukiwepo barazani, we kavute bangi tu, atakujua we nani. La, Mtume sasalamu alikuwa na watu wanatoka wajulishwe kheri kwenda kufanya. Man ahaqu nnas bihusni sahabati, Mtume sasalam bila kupepusa macho anamwambia unaloliuliza hilo wa kwenda kumfanyia wema katika maisha yako ili upate radhi za Mola wako, mtu wa mwanzo ni mamako wewe aliyokuzaa. Si unatafuta mtu wa kwenda kumfanyia wema? Si unauliza nani anastahiki kumfanyia wema juu yako? Basi ni mamako wa mwanzo aliyekuzaa. Yule aonyeshe kama anataraji kuambiwa mtu mwingine. Ndio ukisoma hadithi aliuliza kwa mara ya pili akasema, thumma man ya Rasulullah, kisha nani baada ya huyo mamangu?
Mtume sallallahu akamwambia tena mamako. Kisha nani kwa mara ya tatu tena? Akaambiwa mamako tena. Kwa mara ya nne kisha Mtume sallallahu ndo anamwambia kisha ni babako. Ayuha nnas, tasawwar Mtume sallallahu alichoulizwa na alichokijibu mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote hizo ni mamako kamfanyie wema. Unaweza ukapata suali, kwa nini hali ikawa hivyo? Unaweza ukapata suali fi nafsika wewe, kwa nini Mtume amemjibu majibu hayo kwamba mamako, mamako? Nafikiria Mtume alisahau kumpa jawabu jingine lisilokuwa hilo, hakuna. Lakini wanawake au mwanamke aliyekuzaa wewe alikuwa na wakati mgumu wakati wa kubeba mimba yako na mpaka kujifungua mimba yako wewe. Na ndio maana Uislamu ukaja kwamba mama, mama, mama afanyiwe wema mkubwa. Uislamu unakupa mifano, na hiyo ni hali moja tu, kuna hali nyingi mno yeye mama amepitia kwa dhiki zako wewe. Uislamu ukaja ukamtaja Maryam mwana wa Imran alayha salam, wakati ule anabeba mimba ya Sayyidina Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kiangalia mimba hiyo, mwenye kubebwa ni nabii na mwenye kubeba ni moja katika wanawake wanne wale ambao Mtume sallallahu amesema ni bora kuliko wanawake wote. Na wako wanne na Mtume sallallahu aliwataja, akiwemo yeye Maryam mwana wa Imran, akifuatiwa na Khadija binti Khuwailid, akifuatiwa na Fatima Zahra radhiyallahu anha, kisha akifuatiwa na yule mwanamke Asia aliyekuwa mke wa Firauni. Ni wanawake wanne. Lakini kama halitoshi hilo, wanasema ni mwanamke peke yake aliyetajwa jina yeye na babake kwenye Qur'ani al-Karim. Ukisoma Qur'ani al-Karim inakwambia wa Maryam binata Imran allati ahsanat farjaha, wema wake ulikuwa mkubwa mno. Lakini Qur'ani al-Karim juu ya kuwa wema wake mwanamke huyo ulikuwa mkubwa mno, alipobeba mimba ya huyo Isa mwana wa Maryam, shughuli pevu ilikuwa kama Qur'ani al-Karim inavyoeleza. Kisoma aya zilizopo katika surat Maryam, Allah subhanahu wa ta'ala alipoanza story ile aliposema wa Maryam binata Imran wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya fattakhadhat min dunihim hijaban fa arsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghiya qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hii ni story inatajwa katika sura ya urefu mno wa Maryam binata Imran. Mtume sallallahu anaambiwa wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Ayuha nasu, nikitaka nikuweke hapo tutachukua muda mrefu, lakini njoo zako baada ya mambo yote hayo kupita, Allah aliposema tumempelekea roho wetu, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia. Na hapa kwa nini tumekuja? Kwamba tunatafuta yule bwana aliyekwenda kwa Mtume alipouliza nani wa kwenda kumfanyia wema, Akaambiwa mamako ndo tunaitafuta moja katika sababu kwa nini ajibiwe mamako kwa mara tatu mfululizo. Fa arsalna, Surat Maryam, fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawia, tukampelekea roho wetu, yani Sayyidina Jibril, kama jina hilo lilivyotajwa katika habari ya Lailatul Qadr. Lailatul Qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaika waruhu, na Jibril alayhi salam ndani yake. Fa arsalna ilaiha ruhana, lakini nini? Fatamathala laha basharan sawia. Lakini Jibril wanasema ulama hakwenda kwa Maryam katika sura ya malaika. Mtume sallam anasema nilionyeshwa Jibril katika umbile lake la kimalaika akiwa na mbawa 300 la 600, na amemwangalia kutoka mashariki mpaka magharibi, hajaona ukomo alipofika mwisho wake. Ni kiumbe kikubwa mno, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala aliposema juu ya kila kitu yeye ni muweza, Jibril fatamathala laha basharan sawia. Na hata ukienda katika sira Sayyidina Yusuf alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wanachuoni si mnasikia wanatufundisha wanatusomesha, wanasema Yusuf alitupwa katika kisima, sira maarufu. Sasa alipotupwa katika kisima, ulama wanasema alitumwa Jibril ende akamdake Yusufu kabla ya kufika chini ya kisima, kwa sababu mtu akitupwa kwenye kisima akifika chini anaweza akaumia. Sasa Jibril alitumwa kutoka wingu wa saba kwenda kumdaka Sayyidina Yusuf ili asije akafika chini ya kisima akaenda kichwa kichwa labda, au akapata na matatizo mengine. Wanasema Jibril alipotoka na spidi kubwa akampata Yusufu kabla ya kugusa chini kwenye kisima. Lakini wanasema baada ya kumdaka Jibril alisahau maelekezo aliyopewa kwamba nikishamdaka nimtoe nje au ni muweke wapi hapa kwenye kisima. Ukisoma sira unakuta kisima kile kilikuwa kinajiwe chini kule, na ndicho maana Yusuf walipotia ndoo wale watekaji maji waliopita kwa ajili ya msafara wa biashara, Yusuf akaingia ndani ya ndoo, ndio akaja nacho juu ndoo ile. Sasa Jibril kamdaka kati na kati, anajiuliza nimtoe nje au nimweke kule chini kwenye lile jiwe? Na unajua manabii protocol yao ni nini? Principle yao ni nini? La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Jibril aliogopa kufanya jambo pasipo na kuelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ikambidi sasa yeye Jibril amwachie Yusuf aende chini ya kisima, aende mbinguni akaulize nimweke wapi yule, kisha baadaye arudi tena je kumdaka pasipo na kugusa chini. Allahu Akbar. Ukimsoma Jibril ikupitikie kwamba sio kiumbe cha kawaida. Ukimsoma Jibril ni kiumbe chengine. Ukisoma sira hadithi kwamba yeye ndo kiongozi wa malaika, ikupate picha kwamba ni kiongozi kiasi gani huyo. Na akamwachia, amekwenda kuuliza, na aliporudi amemdaka pasipo na kugusa chini. Unaweza ukashangaa kweli kweli. Na haya mambo yamekwisha kutokea pasipo na Jibril. Suleimani alipokaa na majini, alipowauliza kiti kile nitaletewa dakika ngapi? Si mnakumbuka? Mmoja alimwambia Suleimani, nitakileta dakika ngapi? Kabla hujanyanyuka hapo kwenye kiti chako na kitendo cha kukaa, mimi nimebring hicho kiti.
Mmoja katika majini akamwambia, huyu anacheza, yeye anasema kukaa na kunyanyuka, mimi upeo wa kufumba jicho lako, mimi nimetoa kiti huko kilipo, nitakuletea hapa. Allahu akbar. Nisikupeleke sana huko kwa Sayyidina Jibril, nitakupoteza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea Jibril, fatamathala laha basharan sawia, lakini hakuenda katika umbile la kimalaika, kwa sababu Maryam angeogopa. Hakuwahi kuona kiumbe cha ajabu namna ile. Hata Mtume sallam alipoonana na Jibril kwa mara ya kwanza, Mtume alikaribia kupata homa, na ndipo maana aliporudi kwa Khadija binti Khuwailid akasema nini? Nifunikeni, zamiluni, niliyoyaona sio ya kawaida, kiumbe nilichokiona si cha kawaida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa arsalna ilaiha ruhana, tukampelekea roho wetu, fatamathala laha basharan sawia, na yeye Jibril akajimithilisha katika umbile la mwanadamu aliye sawasawa. Hapo ndo zikaanza story na Maryam. Sasa Maryam alipomuona akashtuka, huyu mtu mbona amekuja huku? Huku ni sehemu ya kusalia wanawake, huku wanaokaa ni wanawake, mbona huyu amekuja huku? Na ndio maana aya iliyofuatia Maryam akasema vipi? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, kwamba mimi ninajilinda kwa mwingi wa rehema ikiwa wewe ni takia. Moja katika tafsiri wanasema pale mtaani kulikuwa kuna kijana anaitwa Takia, kwamba yeye kila kanga anayoiona anataka kuifunua ndani ina nini. Za Maryam alijua ndo huyo. Lakini moja katika tafsiri wanasema takia kama maana yake kwamba wewe miongoni mwa wachaji Mungu. Sasa ukiwa wewe ni mcha Mungu, basi hukurudi hawaji wanawake, wanaume, huku wanaishi wanawake watupu. Misiba mikubwa leo hizi different wala hazitaki kujulikanwa. Unaweza ukamkuta mtoto wa kiume kasimama harusini, mwenye harusi ananadi anasema, jamani, gari za wanawake zile kule, na yeye mtoto wa kiume huyu anatoka na kwenda kule kule. Akiulizwa, wewe vipi, mbona unakuja huku? Anasema, na mimi mwanamke mwenzao nimevaa tu suruali. Msiba mkubwa ni ashatokezea hapa hapa Zanzibar. Anang'ang'ana, hataki kutoka, anasema na mie ni mwanamke mwenzao. Mitihani mikubwa. Sayyida Maryam alaiha salam anamwambia Jibril, in kunta taqiya. Jibril akaona mwanamke tayari ashayaona mengine katika moyo wake. Qala ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakia, akamwambia usihofu, si chengine chochote kile, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako. Maryam akashtuka, we mjumbe kutoka kwa Mola wangu, nini kazi yako? Liahaba laki ghulaman zakia, na kazi iliyokuja kukupa hapa ni kukupa bishara, ni kuja kukupa, kukuwezesha kutoka kwa Mola wako mtoto aliyekuwa zakia. Mtoto zakia si yule mtoto mwizi, kibaka, mtoto ambaye hasikii kitu kama watoto tulionao leo sisi. Si watu wanalalamika mitaani, mtu analalamika na wanaye, wakati mwingine anamuuliza, huyu mwanangu mimi kijana au kijini huyu? Akiulizwa nini shida, visu vyote vikiibiwa mtaani ni yeye, pesa ni yeye, dhahabu zikiibiwa ni yeye, pete ni yeye. Baba anastaajabu, huyu mtoto imekuwa kijana au kijini? Na wamo watoto namna kama hiyo. Ayuha nas liahaba laki ghulaman zakia, nimekuja kukupa mtoto ambaye mtakatifu ametakasika. Maryam akashangaa, Ndugu zangu, nikurejesheni tena hapa, sikutaja sira Sayyidina Isa mwana wa Maryam, bali hapa tunataka kuvuta pointi moja muhimu mno ya yule bwana aliyekwenda kwa Mtume aliyeuliza man ahaqu nnas bihusni sahabati. Nini moja katika sababu yake ndio iko hapa kwa Maryam. Maryam akashtuka aliporejesha aya inayofuata ukisoma katika surat Maryam, qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghia, itawezekanaje vipi mimi kupata mtoto? Jibril si anamwambia li ahaba laki ghulaman zakia. Maryam anamrejeshea Jibril, qalat anna yakunu li ghulam wa lam yamsasni basharu wa lam aku baghia, vipi wewe unanambia mimi nitapata mtoto hali ya kuwa sijawahi kuguswa, sijaolewa, yani sijaingiliwa. Tena kubwa zaidi, walam akubaghia, mimi si mwanamke malaya, sio mwanamke mcharuko, vipi nitapata mtoto? Hii ndio staajabu aliyoipata Saida Maryam bali ya Jibril, kwa sababu Maryam anajua namna ya kupata mtoto ni hiyo, uolewe au uwe mcharuko mtaani, ndio njia mbili za kupata mtoto. Jibril akamwambia qala kadhalik qala rabbuk huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Hivyo ndivyo Mola wako alivyo yahukumu mambo hayo, kwamba wewe Maryam upate mtoto pasipo na kuingiliwa. Na ndiyo hapo Saida Maryam alaiha salam alipochukua ujauzito wa Saidina Isa mwana wa Maryam, ayuha nnas. Lakini huko kote huko ilikuwa tunapita tu kukumbushana, lakini hichi kitendo cha ujauzito ndio kitendo kile ambacho mtu yapaswa juu yake kwenda kumfanyia mamake kheri kubwa. Mimba ile ikachukuliwa, na baadhi wanachuoni wa sira wanasema ilichukuliwa ilikuwa usiku na mchana. Riwaya nyingine wanasema ilikuwa kwa muda wa wiki moja. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema alipatwa na uchungu Saida Maryam kuchukua mimba ile. Faajaaha almakhadhu ila jiz'i nakhala qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya ayuha nnas. Sasa hapa ndo imagine wewe kwamba mwanamke mwema, mwanamke jina lake limetajwa kwenye Qur'ani al-Karim, mwanamke ana kila ya sifa ya uchamungu, amepata ujauzito. Wakati wa kujifungua mwanamke yule anasema maneno makali, anasema qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Sema mimba ile ilipotaka kufunguliwa sasa, uchungu mzito ukampata Maryam, mpaka Maryam akasema qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya, bora mie ningelikufa kabla ya mambo haya, na mbona ningelikuwa mtu wa kusahaulika zamani mno. Ule uchungu ulipomkamata, ndo sauti iliyotoka kwa chini ikamnadia Maryam kwamba kile kigogo cha mtende alichokiegemea na yale maji ya mto yanayopita chini, kwa baraka za Allah tikisha na ule tende hizo ili upate kutulizanika macho yako. Kulu washrabi wa qarri aina ayuha nas. Na wanachuoni wa sira wanasema wala haukuwa mtende kwamba una majani yake, bali ilikuwa ni mtende umekwisha kufa zamani mno. Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake kubwa, kwa uwezo wake mkubwa, mtende ule ukatoa tende na Sayyida Maryam akanywa ili apate kutulizanisha macho yake. Hapo unapata suali, ikiwa Maryam alikuwa akimzaa Nabii Isa, uchungu wake ulikuwa hali hiyo. Rudi nyuma, je, mamangu aliyenizaa siku zile alikuwa na hali gani? Na hapa nyote mlokuwepo, kila mmoja na mamake hapa. Ikiwa hayuko hapa basi yuko kaburini. Naam, hebu mfikirie mamako alivyokuzaa wewe siku ile, alipata uchungu wa namna gani? Jawabu utakuwa unalo wewe. Sasa jiulize swali jingine, leo inamkinika vipi kwa mtoto kutumwa na mamake asimjali mamake kwa kile anachomwelekeza? Inawezekanaje vipi leo kwa mtoto kumtukana mamake matusi hayana hisabu? Ayuha nnasu, ulipata kusikia kesi moja imetokea hapa Zanzibar kwamba kijana aliporudi kulewa akawa anafahamishwa masala muhimu na mamake, asiyakubali mambo yale, akawa mwenye kumrembea kwa matusi. Lakini haikuishia pale, wanasema matusi yale alikamata vigongo vya kuni akamtandika navyo mamake. Lakini yale hayakutosha kwa mamake, wanasema ilisababisha vigongo vile vya kuni mamake kumtoa roho, kupoteza maisha kijana yule. Lakini kubwa zaidi, alipoona mamake amefariki, akamuingilia hali ya kuwa maiti. Sasa ukiangalia mwenendo kwamba mama kazi aliyoifanya mpaka wewe ukaja hapa duniani, kisha anatokea mtoto aliokosa malezi ya mamake, na si kukosa malezi ya mamake, bali amejikosesha malezi kwa mamake, anafanya vituko mbele ya mamake, laisa alqiyasi, kile Kiswahili cha hapa. Watu wanawakosea kiasi gani wazee wao, na hali mnaziona huko majumbani. Na kuna watu wengi hapa wanawake zao, manake mwanamke ile kubeba mimba nayo ni, Waswahili wanasema mimba maradhi. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaamshwa nyumbani wewe saa 7 za usiku, saa 8 unaambiwa ukatafute urojo, nenda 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 kanitafutie urojo. Kuna mmoja aliamshwa saa 8 za usiku akaambiwa nenda kanitafutie makwaru, mimba hiyo. Mwambia mke wangu, usiku huu nimechoka mwenzako, mchana kutwa nilikuwa kazini, hapa hakulaliki kama hujaniletea hayo. Yule akaona basi ili tupate usingizi nitoke nende nikamgongee jirani hata kama amelala. Alipokwenda kumgongea jirani akauziwa makwaru akayaleta ndani. Akamwambia haya bibie, nimeyapata makwaru. Mke akamwambia mumewe, hayo makwaru sasa kaa pale uanze kuyachakua moja baada ya jengine. Mume akashangaa, si umenitoa kwa pirika kubwa, makelele, matusi? Ambia ndiyo, mie nilikuwa sitaki makwaru, bali mie nilikuwa nataka nione wewe unavyoyachakua ndo unapata raha mimi. Ndio hiyo mimba maradhi wazee. Sasa hali hizi si za zile za wake zetu majumbani, manake hali hizi mfikirie kwamba mama yako alipitia hayo, alikuwa hali gani? Leo kwa nini wewe usiwe mtu wa mbele ya kumjali mama yako? Na mambo yanatokezea kuliko hayo, nyie ni mashahidi. Na wakati mwingine unaamshwa nyumbani unanuka jasho, wewe hutaki kukoga, unasumbuliwa, nenda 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 kakoge, unanuka jasho hapa. Unatoka una usingizi, unaenda kujitia maji, Ukirudi kitandani unaambiwa toka, hiyo sabuni ndio inanikera mimi, harufu yake. Matatizo hayo. Ulivyokuwa hujakoga umeambiwa we unanuka, sasa umeenda kukoga unaambiwa sasa sabuni ina mimba, maradhi. Waswahili wana msemo wao huo. Sayyida Maryam alayha salam anasema qalat ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiya mansiya. Ayuha nnas, ukitoka katika hiyo surat Maryam, manake mithilisha wewe, angalia hadithi kwamba Mtume sallam aliyofuatwa na bwana huyo anamwambia man ahaqu nnasi bihusni sahabati, kisha njoo katika hiyo surat Maryam kama ulivyoiona ulivyokumbuka katika muda mfupi, kisha toka hapo nenda katika surat Isra ambayo ni aya maarufu watu mnasomewa kila leo, waqadha rabbuk alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Baada ya shirki, kutoshirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala, kitu cha pili ni nini? Watu kuwafanyia wema wazazi wao wawili. Allah asiabudiwe yoyote isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffi wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima wakhfid lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ayuha nnas, wanachuoni wa sheria wanasema hujafanya wema wewe ikiwa unakula samaki wa kipande, ikiwa unakula nyama nyumbani kwako na mkeo, hali ya kuwa mamako hujui alichokula leo, hujafanya wema bado kwa mamako. Hujafanya wema wewe nyumbani kwako, umechemsha mchele kisha mamako wewe hujui nini alichokula, bado hujafanya wema kwa mamako. Yule mmoja alombeba mamake pale Masjidil Haram, akawa anampeleka Swafa wal Marwa, amemweka juu ya mabega yake, anampeleka ile mizunguko saba akamaliza. Kisha kuna mzee pembeni mkongwe akamuuliza kijana yule, hivi unadhani nimefikia wema alionitendea mamangu? Kwa sababu mimi nimemwezesha moja katika ibada zake muhimu hapa Maka, mwisho nimempeleka Swafa wal Marwa, nimembeba kwenye mabega yangu. Unafikiria sijatimiza wema kwa mamangu? Yule mzee akamwambia, bado hujatimiza wema kwa mamako. Naweka akili yako vizuri, kwa sababu wewe umembeba mamako katika mabega yako, ukimpeleka Swafa wal Marwa kwa nia kwamba zifike raundi saba, ujitue mzigo uliojitwika mamako, upumzike, urelax, uende na shughuli zako nyingine. Lakini mamako amekubeba kwa muda wa miezi 8 9, wewe kwa taraji lake kwenye moyo wake ajifungue mtoto wake, amwendeshe kwenye maisha ili awe mtu mbele za watu. Nia mbili tofauti. Wewe umemweka kwenye mabega kwamba umtue umechoka, yeye amekuweka kwenye tumbo lake miezi 9, wewe aje ajifungue akuendeshe na maisha yako mengine. Hujafikia wema kabisa. Na ayuha nasu, uone kwamba wema wa wazazi ni mkubwa mno. Angalia hata wale watu ambao wamefiwa na mama yao, sunna haijakuacha bado. Ukisoma moja katika hadithi ya Mtume sallam, tafsiri inasema hatokatikiwa na kheri mmoja wenu isipokuwa pale atakapoacha kumtakia dua mama yake, mzee wake aliyetangulia mbele za haki. Yaani mambo yako yatakuwa mabaya ukiacha kumtakia dua mamako aliyotangulia mbele za haki. Usione Uislamu mpaka umefariki, mpaka amefariki mamako, lakini bado mama yako amekuandama kumfanyia wema. Ni wema mkubwa sana.
Leo usione kwamba watoto wanapowatukana wazee wao, hawawajali wazee wao, ukaona ndivyo Qur'ani vile inavyopenda. Hakuna, bali Uislamu hautaki mambo yale. Na dunia kile inavyokwenda inakwenda hivyo, wazee wanakwenda katika hatua basi na kujaliwa chochote kile kwenye maisha yao. Ona Amiri amesimama, muda utakuwa unakaribia mwisho. Lakini kwa kumalizia, kuna nyumba moja mama yao alikuwa yuko katika sakaratul mauti. Angalia watoto tulivyokuwa hatuna maana baadhi yetu. Mama anatoa mlio na koroma wa kutaka kukata roho. Watoto wamo ndani ya nyumba wala hawana kumshughulikia mama yao ndani. Kubwa watu wamefungua redio, wanakula music bongo flava, wanakula tarabu, wasiwasi hawana wao wenyewe. Haya ndo maisha ambayo wazee wetu tunawapa. Bali wengine wanataraji hasa wazee wao wafe wapate kuchukua pesa ili wafanye vituko zaidi nje tena na tena. Alikuwepo mzee mmoja pale Muscat, alikuwa na watoto wake takriban 7. Kwa kumalizia, alipata mgeni kutoka hapa Zanzibar, akawa anamwambia shekhe, mie humu ndani na watoto 7, lakini nataka nikwambie hao watoto wangu walipokuwa hawana maana, hutuamini. Niliwapa mtihani siku moja hawa vijana wangu, nikaona balaa kubwa watoto namna hii. Mtihani gani ule? Mwenyeji mgeni anamuuliza mtihani gani hao uliwapa? Anasema hawa siku moja nilijieti na homa kali na karibia kufa, nikakaa nikawa nina nguruma ndani kwa kutaka kama natoka roho vile. Basi watoto hao ikawa nawasikia ukumbini wanasema, zile gari alizonunua baba dola 500,000 juzi, ile moja nitachukua mimi. Yule mmoja akasema kule benki baba, zile kadi zitafute haraka mno, tukafanya usajili mpya. Wanasema hao walikaribia kugombana, kupigana, na hapo ndipo nilipojua kwamba sina watoto hapa. Ayuha nas, Allah subhanahu wa ta'ala tujalie watoto tuwe watoto wazuri, tujaliwe kizazi chenye kusikia wema kutoka kwa wazazi wao. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wa hadha, assalamu alaykum wal afwa.